Nikwambie ndugu yangu, ukiwa na tabia ya kutokwenda kwenye ibada, ukiwa na tabia ya kutokwenda kanisani, ukiwa na tabia ya kutokwenda kwenye semina mbalimbali, yani roho chafu huwa inazidisha hiyo hali, inazidisha hiyo hali ya kuchukia, ya kuacha, ya kukata ya kuvisukumia mbali vitu vya kutafuta kumjua Mungu. Lakini unaposogea katika kumtafuta Mungu, ndipo unapopata shauku ya kwa sasa. Nachukua mfano wa watu ambao wana tabia ya kufanya mazoezi ya mpira. Nakumbuka zamani nikiwa kijana mdogo, ilikuwa kila tukitoka shule tunakwenda kucheza mpira na watoto wenzetu, tunacheza mpira. Wapendwa, sasa kila ikifika jioni saa 11, 12, mawazo yote yako kwenye mpira. Yaani unafurahia kupiga mpira. Yaani kadiri unavyocheza mpira leo ndivyo unavyopata hamu kesho uende ukacheze tena, ndivyo unavyopata hamu kesho kutwa ukacheze tena. Lakini ukiacha kucheza mpira ndivyo hamu ile inavyoondoka, unavyozidi kukataa huo mpira, unavyozidi kuacha. Kwa hiyo unapoanza kuacha kwenda kanisani, unapoacha kwenda kujifunza semina yoyote, ukisikia mkutano mahali fulani huendi, ndipo roho chafu sasa ya yule mwovu inakuzidishia hiyo hali. Kwa hiyo wewe umekuwa tajiri wa roho, huna haja ya chochote, umetosheka. Lakini yule ambaye anafuatilia semina huku na huku, mafundisho huku na huku, akifika nyumbani anapekua maandiko, huyo ni maskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hebu tangu leo utafute kuwa maskini wa roho. Na hapa tumeona mawazo ya Mungu yalivyo juu sana. Unapotafuta kumjua Mungu sio jambo rahisi. Na nilipokuwa nikifundisha habari za kumjua Mungu, nilisoma hili andiko, halafu tukaenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 10 ambapo panasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho huyachunguza yote. Ndio maana anasema mtu ambaye hajui kwamba Kristo ni Mungu ni kwa sababu bado hajampata huyo Roho Mtakatifu ambaye ndiye wa kumfunulia. Kwa sababu mafumbo ya Mungu anayejua Mungu mwenyewe, maanake Roho ya Mungu ndiyo inayojua. Na ukiteremka pale chini panasema, ni nani ajuae mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake? Wewe hapa nimesimama, huwezi kujua mambo yangu, lakini Mungu anajua na mimi ninajua. Sasa basi, kama roho yangu inajua mambo ambayo wewe huyajui, sasa roho ya Mungu nayo, ili umjue huyo Mungu, lazima roho yake ikuongoze. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hebu twende tukazione heri. Heri wenye njaa na kiu ya haki, watashibishwa. Ndugu zangu, tumeshajua ya kuwa kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki. Unajua wenye njaa ni watu gani wapendwa? Wenye njaa na kiu ya haki ni wale walio maskini wa roho. Semeni amina. Ndio maana maskini wa roho iko juu. Lakini walio na njaa na kiu ya haki, kwa sababu haki ni neno la Mungu mwenyewe. Njaa na kiu, mwenye njaa ni maskini huyo wa roho ambaye anazidi kutafuta, anazidi kupekua maandiko, anazidi kujifunza, anazidi kukaribisha mafundisho, kutaka kumjua Mungu zaidi. Huyu maskini wa roho bwana ndio mwenye njaa na kiu ya haki. Tena anasema maana hao watashibishwa. Kwa sababu ukiwa maskini wa roho utaenda kujifunza, maanake watashibishwa neno la Mungu, Roho Mtakatifu atawatosheleza. Oh, haleluya. Hapa anasema tena, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wapendwa, hawa walio maskini wa roho ndio wenye moyo safi, maanake wana tabia ya kutafuta kumjua sana Mungu na kujifunza neno la Mungu. Wakishajaza mafikirani mwao kama gombo, wanasukuma kwenda kuambia watu. Hawa wenye moyo safi, maanake moyo wao ni safi kiasi kwamba wanatamani kuwafundisha na wengine. Lakini watafundishaje bila kujifunza? Wanajifunza kwa sababu wana njaa na kiu. Oh, wapendwa, hao ndio wenye moyo safi. Tena imesemekana hao watamuona Mungu. Wapendwa, maskini wa roho ndio watakaomuona Mungu, na hao ndio wenye njaa na kiu. Ndugu zangu, mpaka Nabii Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wapendwa, huyu ambaye anajitia utajiri wa roho, ambaye hataki kumtafuta Mungu, kwa hiyo huyu hawezi kupata maarifa, na kama hana maarifa atamfundisha nini mtu? Haya, tunaona neno lingine anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapendwa, hawa wapatanishi ni wale wale maskini wa roho ambao wanapenda kumjua Mungu, wanapenda kutafuta maneno ya Mungu, wanapenda kutafakari maneno ya Mungu, wanapenda kujishibisha na neno la Mungu, na likishajaa kama gombo, lazima watasukuma kwenda kuambia watu. Wanapoambia watu, watasababisha watu wapokee toba, na wakitubu, wapendwa, maana wamekuwa wapatanishi. Wapendwa, tunapofundisha neno la Mungu tunatafuta kuwa wapatanishi. Sema amina. Tunakuwa wapatanishi kwa sababu tunampatanisha Mungu na watu wake, tunampatanisha mwanadamu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mpendwa, tafuta kuwa maskini wa roho ili utafute kumjua sana Mungu na uweze kuwafundisha watu wengine, ili wapatanishe watu na Mungu wao. Watumishi ndio maskini wa roho kwa sababu wana shauku ya kutafuta kumjua sana Mungu na hatimaye wawafundishe wengine, na katika kuwafundisha maana yake wanawapatanisha. Haleluya! Wapendwa, tunaweza kuona jinsi ile heri maskini wa roho ilivyo kubwa. Sikufuata kwa namba, nimefikia, nirudi tena kwenye namba ya pili ambayo nilikuwa sijaisema. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Wapendwa, wenye huzuni ni watu gani? Wenye huzuni ni watu wale wenye njaa na kiu ya haki, watu wale walio maskini wa roho, watu wale wanaopenda kumtafuta Mungu, watu wale wanaopenda kujifunza neno la Mungu, watu wale ambao wale wana huzuni kwa sababu wanaangalia watu wanavyoanguka dhambini, wanaangalia dunia ilivyo. Nimepata taarifa juzi, nilikuwa naongea na binti mmoja juzi, alikuja ofisini kwangu akawa anaongea na binti yangu mmoja, alikuwa ni rafiki yake. Amekuja na katoto kadogo kazuri kabisa, katoto ka miezi kama 6 hivi. Binti yule kumbe hana mume, lakini alipewa mimba na kijana mmoja. Alafu kijana alipojua tu ana mimba akamwambia, bwana, mimi nasema toa hiyo mimba, toa hiyo mimba ili tuendelee na maisha yetu. Yule binti akakataa, hapana, siwezi kutoa, basi bora nihangaike. Akapata shida, akapata shida, maisha yakawa magumu. Mwanaume anamwambia, bwana, toa nikuendelee kukuhudumia. Akakataa. Bahati nzuri akapata mama mmoja naye mta Msamaria mwema kabisa. Mahali alipokuwa amepanga, yule mama akakubali kumhudumia mwanzo mpaka mwisho, mpaka amejifungua. Sasa katoto kale ukikaangalia, hata we mwenyewe, wapendwa, watu wanaotupa watoto, hapana. Sasa yule binti anasema hivi, ningetupa haka katoto, hebu angalia kalivyo kazuri jamani, ningetupa haka katoto. Mimi nikamwangalia yule binti nikajifunza kitu. Wapendwa, heri wenye huzuni, watu wa Mungu wenye njaa, watu walio maskini wa roho wanapata huzuni kwa sababu wakiingia kwenye maombi kuomba, mara nyingine katika ulimwengu wa roho wanaonyeshwa jinsi mabinti wazuri wanaoporomosha mimba, wengine wanazaa watoto wanawatupa jalalani. Mama mmoja alikuwa amepanga kwenye nyumba ya mzee wangu mmoja, ikaja ikagundulika kumbe alikuwa mjamzito. Kesho yake wakamwona sio mjamzito. Kumbe mtu mmoja akasema alimsikia usiku anakifinya kitoto anakifukia hapo uani hapo. Basi moto ukawaka, kabidi watafute waende kwa mjumbe, lazima kuna mtu amezikwa hapa. Hebu hata haiwezekani, huyu alikuwa mjamzito, sasa sio mjamzito, na anaendelea na shughuli zake, lakini usiku alisikika kama kuna kitu kama panya kinalia hapo. Kwenda kuangalia pale, wakafukua, wanakuta mtoto amejaa sisimizi, ameshakufa. Mjumbe wa nyumba kumi akasema sasa tunakupeleka mahakamani. Akabembeleza, akabembeleza. Wale mjumbe wa nyumba kumi akaona sasa huyu tukimpeleka huko atafungwa na maisha yake yataharibika na si hatupate faida yoyote. Wakamwacha. Lakini fikiria, ndio wengine ndio hao wangekuwa watumishi wa Mungu, wengine wangekuwa wachungaji, wengine wangekuwa mapilots, wengine wangekuwa hata viongozi, lakini anatupwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote maskini wa roho ndiye mwenye huzuni, akiwahuzunikia walioanguka dhambini, na hutafuta kumjua Mungu zaidi ili awarudishe kwa Bwana, ili awapatanishe na Mungu wao. Twende kwenye ile ya tatu, inasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wapendwa, nilikuwa nataja hapa katika somo nilikuwa nafundisha kipindi fulani hapa, nasema mtu wa Mungu anatakiwa mtu awe mpole, awe mnyenyekevu, awe mwenye huruma, awe mtu anajua kumtafuta Mungu. Yaani hizo ndio sifa za mtu wa Mungu. Na wapendwa, kama si mpole nawe unasema Bwana Yesu asifiwe, utakuwa unashangaza, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mpole. Mpaka anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Jamani, sio mpole huyo? Lakini watu wapole ni wale watu ambao ni maskini wa roho. Ndio maana maskini wa roho Yesu alianza nalo juu kabisa. Ndugu zangu, maskini wa roho ndio watakaoirithi nchi. Heri wenye kurehemu, maana hao watarehemiwa. Ukisikia heri wenye kurehemu, ni heri wenye msamaha wa dhambi, wanaosamehe maovu ya watu wengine. Maana hao watairithi nchi. Kwa sababu mtu anayeweza kusamehe kwa vyovyote ni mtu aliye maskini wa roho, na huyo ndio mwenye rehema. Wapendwa, maskini wa roho watapata rehema, kwani nao huwatakiwa wengine rehema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nikimaliza somo hili nataka kuwakumbusha tu kwamba haya mambo yako manane. Bwana alianza na heri walio maskini wa roho, akaja heri wenye huzuni, akaja heri wenye upole, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye rehema, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Ndugu zangu, hawa wote kuanzia huzuni, upole, njaa, rehema, moyo safi, upatanishi na kuudhiwa kwa ajili ya haki, hawa wote ni maskini wa roho. Ndio maana kichwa cha somo kimesema Heri walio maskini wa roho. Mungu akubariki sana.